Unakaa tu ukijua, ai, niko na mtu na huyo mtu alishanionyesha kwao, wazazi wao nawajua. Kuliko sasa tupendane na yeye, wote tuko Nairobi, sijui kwao, sijui hata mtu mmoja kwao. Sasa hapo tunatengeneza nini? Hakuna kitu tunatengeneza. Mimi naona kama inaenda tu kwa ngumu hapa. Juu sasa kama hana namba ya mtu wa kwao.
Because credo iko hapa, tunachukua tu simu, tunakupea, una dial number, unapigia mamu, unamuuliza mamu nyumbani ni wapi. Alafu anakuambia ni place fulani, place fulani. Then we continue the connect.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia. Ama namna gani? Ehe. Guys, nimekujoin hapa maze na karibu niseme jamaa wangu hapa, lakini niko hapa na demo eh. Mrembo mazali ni box akaniambia mazako single anataka mtu, nikamwamua nimite kwa show tuone venye kunaenda. Guys, sorry maze, kuna venye homa imenichapa. Unasikia sauti ni kama tumekuwa na kahoma kidogo, lakini lazima kazi tuchape, lazima watu wapendane. Ehe. Director, bila kuongea mingi maze, zumua. Ehe, mambo.
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Cynthia, natoka Kasarani.
O, Cynthia, unatoka Kasarani.
Eh,
Cynthia ako na miaka ngapi?
niko 20.
Uko 20? Ehe. So Cynthia, ebu ambia waseme ibe, mbona ulini inbox?
Okay, mi kitu ilifanya ni kuinbox ni nimekaa, yani nimechoka mambo na mahusiano. Nataka tu mtu at least kama tutaelewana na yeye, tukae na yeye tuoane yani.
Wewe unataka ndoa?
Eh.
Yaani hautaki relationship, wewe unataka yani in short you want marriage.
Saa hii mambo na mahusiano nimekata, nisitaki eh.
Ehe. So niko hapa na Cynthia mazee, Cynthia alini inbox akaniambia anataka mtu, nikamwambia mlete. Na pia kuna jamaa wangu hapa pia alini inbox akaniambia ako single anataka mtu, nikamwambia nimlete tupige story tuone venye kunaenda, si ndio?
Mhm.
Ehe, bro, kuja bwana. Eh. Come, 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 come. Songa, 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 utasimama na hapa. Eh? Umeamua uzunguke.
Eh, poa poa.
Ni aje? Kwa majina maybe unaitwa nani?
Mi naitwa Alan. Yeah.
Alan, umetoka wapi?
Natoka pande za Buruburu, na stay Buruburu bado na stay Kangemi, two place.
So uko na makao, uko na nyumba huko ama ma relatives?
Okay, Buruburu ni hustling kiasi, alafu Kangemi ni place na tulia.
Oh, Buruburu ni job.
Yeah.
Ehe, na unakaa msanii bwana, umevaa macheni za Konde Gang nini? Wewe ni msanii?
Yeah, mi msanii. Nafanya music, nafanya bongo music. Hapo naweza sema hiyo YouTube.
Eh, sema tu hakuna shida.
Okay, hapo YouTube naitwa Hot Baby. Hot Baby ni HOTBEIBY in one name, haina space. Yeah, hiyo ndio my YouTube name, Hot Baby.
Ehe, so wewe ni msanii wa mapenzi. Sasa bro, hebu ambia waseme ibe, mbona ulini inbox?
Okay, mi nilikuwa natafuta mtu. Ya mtu mwenye ako serious at least. After kujuana naye for some time, naweza mtake as my wife. Yeah.
Ehe, uko na miaka ngapi?
Sasa hivi niko 21.
Uko 21. So Cynthia ako 20, wewe uko 21. Ehe. So wewe ni msanii unataka mpenzi umtungie wimbo.
Yeah. Kabisa.
Guys maze, Cynthia, uko ready kutungiwa wimbo?
Sina neno.
Nimeona hadi wewe unaona pia anakaa msanii. Amebeba headphone. Sasa jamaa akitoa ngoma, eh? Wewe nao unaisikia kwa hii headphone pole pole, si ndio?
Oi.
Ehe. So bro, ulinbox mazee nikamwambia nicheze kama mimi, nikamuita location, si ndio? Before we continue, huwa naulizanga hii swali. Maybe do you have a kid? Uko na mtoto place yote?
Azi bado.
Hauna mtoto bado?
Yeah.
Ehe. Cynthia, do you have a kid?
Yeah, mi niko na mtoto msichana. Nilipata nikimalizia form 4 last 2021.
Oh, 2021 ndio ulikuwa unapata? Ehe. So Cynthia ako na mtoto. Unajua tuna siku hizi lazima tuulize because before mtu akupenda akijua uwazi ama namna gani. Sio iko sawa?
Iko sawa kabisa.
Haya, nini Cynthia, uko job? Jua amesema anachapa job. Umesema unachapa job Buruburu.
Yeah.
Ehe, uko job?
Eh, kawaida ni kuhustle tu.
Ehe, so hii Nairobi maybe unaishi kwako ama unaishi na relative ama?
Siwezi sema naishi kwangu, lakini mwenye nafanyia kazi ndio mwenye nakaa na yeye.
Oh, okay. Sasa bro, nikapa na Cynthia.
Nataka umuongeleshe, alafu niambie Sentava, Cynthia ako sawa ni connect naye. Ama Sentava, Cynthia hajaweza nitafutie mwingine. Uko sawa na hiyo? Kuongea naye?
Okay, sawa.
Ehe. Mbona unakaa ni okay. Ehe. Nataka Alan akuongeleshe. By the way, hata sikuwa nikuuliza jina, si ndio?
Yeah.
Ehe, nataka Alan akuongeleshe, alafu niambie maybe ako sawa ni connect naye ama hayuko sawa niendelee kutafutia mwingine. Uko sawa?
Sawa, haina shida.
Aya, Alan, sasa songa huku uongee na mrembo.
Mambo.
Poa.
Naitwa Alan, unaitwa nani?
Naitwa Cynthia.
So unafanya job ipi?
Kawaida yani siwezi sema lakini niko hustle tu.
So una dreams zipi in future? Una dreams gani in future?
Mimi. Okay, mimi for now kitu yenye mimi nataka tu kwa saa hii ni mtu tunaweza unda na yeye future. Juu mi peke yangu siwezi na siwezi kuwa na plan mi peke yangu, lazima tukue wawili tushikane pamoja ndio tujue future itakuwa aje.
Okay, so your home place ni wapi?
Kakamega.
Okay. So about your family plans ni zipi in coming years?
Ati?
Yani plans zako in future about your family plans ni zipi?
Just sikuelewi.
I mean like umejua mi maybe nikiwa na wewe nikishakuchukua alafu unapata sometime maybe una plan zipi, unataka tufanye kitu fulani, unataka tufanye kitu fulani angalau tuendelee in life, ushaona? So yani ndio najaribu kuuliza ni zipi.
We, sasa ujue kuunda plan, lazima utafute mtu mwenye mtakaa na yeye mwelewane, mpange hizo plans, mdiscuss kama familia, ndio mjue nini tuna plan kufanya. Juu mimi naweza sema yangu, kumbe haijakufurahisha wewe. So lazima tukutane, tukae pamoja, tuelewane, ndio tupange nini tutafanya.
Okay, fine basi, haina noma. Yeah.
Sasa haya, fine, haina noma. Sasa hebu niambie, mrembo ako aje?
Ako fiti. Yeah.
So ako fit to connect.
Yeah, haina noma.
Ehe, haya. Cynthia, Alan ako aje?
Je, mimi kitu inanishangaza. Siwezi sema ako mbaya, ako sawa, lakini naweza tu muulize yeye anakaa ni mtu yani anatoka wapi.
Ehe, sasa ilikuwa tani yake, hebu muulize sasa wewe naye.
Ningependa tu kujua kwenu ni wapi?
Home place. Natoka pande za Kakamega.
Kakamega side gani?
Ikolomani.
Eh? We? Ikolomani side gani?
Amejua sijakaa home sana yani ushaona.
Sasa ujue hapa kuna noma juu mi nakaa Ikolomani, pia yeye anakaa Ikolomani. Sasa lazima nifuatilie polepole nijue kwao ni wapi. Juu najua kama kwetu Ikolomani ni kubwa. Juu unaweza pata hata brother yako anatoka mahali kama tuseme kutoka hapo ufike huko za Doni huko. Obvious nyinyi huko familia yenu inafika huko. Sasa ndio nataka kujua anatoka Ikolomani side gani. Juu Ikolomani ni kubwa.
Haya bro, unatoka Ikolomani side gani?
Unajua problem ni sijakaa home. Most nimekaa Taita, alafu juzi nimekuwa outside Kenya, nimekuja Kenya last year, so nimekuwa like a tourist, ushaona.
So wewe umekuwa tourist. Songa hapa. Bro, unasema umekuwa outside Kenya for how long maybe?
3 years.
3 years umekuwa wapi?
Pande za Tanzania hapa hivi Nyamwezi.
Umekuwa Tanzania. Ehe, so nyumbani ni Ikolomani but haujui specific place.
Sijakaa home. Okay, najuanga tu nilitoka nikiwa nishaienda once tu nikiwa mdogo like one month, sijairudi tena. Yeah.
Na kuna watu huko wenye unajua?
Ah, hata nikiwa na watu, yeah, kuna watu najua but wenye wako huku like my mama alafu na dadangu tu. Aya, lakini saa communication wako far, mi niko far, so
Sasa maybe wacha uko hapa na simu.
Yeah.
Naweza kusumbua tu kidogo. Maybe you call maybe your mom, ile tu kumuuliza tu kinini tu umuulize mom maybe nyumbani Ikolomani tunakuanga na side gani? Kuna mtu hata unamframe unamwambia kuna mtu ananiambia anatoka hizo sides na anasema ananijua, yani ile tu kumunini tujue.
Sasa hivi haiwezi shika simu.
Ujue
Sasa hivi
Because unajua by the way, inaweza kuwa hivi tu maybe tumuconnect, maybe tumuconnect na unapata huyu ni sister yako kiukoo ama mnatoka area moja.
Nini za Kakamega tu unajua. Huwezi enda tu eti umetoka hapo umeenda kuoleka hapo. Juu watu wa familia yenu wakikupata hapo, hata watu wa familia yenu wakikupata hapo utanyongwa nyongwa. Sasa hiyo ndio mimi nataka kujua kweli kwa ni Ikolomani. Pia mimi natoka Ikolomani na Ikolomani ni kubwa. Unaweza pata brother yangu anatoka kama huko. Unaweza dhani ni mbali hamna huko, lakini ni brother yako. Sasa tunafuatilianga kifamilia.
Guys maze, by the way, si ndio? Unaweza nini bana tu connect, maybe uende upeleke mrembo kwenu ama kumintroduce kwa mama ujue na si huyu ni mtoto wa shangazi yangu mwenye alinini mwenye nini, unaona sasa ndio at least unajua ungejua wewe unasema Ikolomani, actually Ikolomani ni kubwa, si ndio? Sasa ile kujua tu maybe wewe unatoka Ikolomani area gani?
Mimi natoka Ikolomani side za Msembe past Malinya. Sasa ujue na sisi tuko kwa mpaka. Tuko kwa mpaka wa Musali na wa Masava. Sasa ujue mimi naweza toka hapa nioleke hapa juu hatuna nao huko. Ukirudi side za huku hawa ni brothers wako hadi huko. Sasa maybe yeye anatoka huko penye nasema.
Bro, umekaa nje ya nchi umekuja, yaani hujui kwenyu ni wapi, unajua tu ni Ikolomani.
Yeah, hiyo ndio kitu najua, alafu najua ni Kakamega.
Yaani sasa wewe ukiuliza nyumbani unajua tu ni Kakamega. Ushaenda huko?
Azi, hata vile tu ni yani bado sija complete what natafuta huko, alafu nikishakuwa succeed maybe ndio naweza kuwa na time ya kwenda ku visit home.
So kuto haya nini umesema umekaa Tanzania, Kenya ulirudi lini?
On March last year.
Last year March. Hujaenda nyumbani ushago mpaka saa hii?
Ah, bado.
Guys, ni kumoto, subscribe. Sasa sijui hata guys hapa kutakuwa aje maze, because sasa unajua ungejua area yako ingekuwa easier because nani Cynthia yeye anajua area juu tunaweza connect na kumbe maybe si hata unaona maybe inaweza kuwa ni my relative ama mnataka kurisk.
Wewe, sina mbuzi ya kuchinjia mtu. Haki ya Mungu sina mbuzi ya kuchinjia mtu juu ya hizo vitu.
Bro, kivyako mrembo alikuwa aje?
Alikuwa fiti. Yeah.
Sasa shida tu ni hapo. Sasa Cynthia umesema maybe unaona tu risk to connect ama tukutafutie mtu mwingine because
Sijasema kwa ubaya. Yaani ni ile tu kufuatilia. Ujue mimi nimekaa nyumbani kutoka utotoni mpaka saa hii na nimekuwa huko Disemba mwisho. Sasa ujue mambo ya familia, wazazi wanatukalishanga chini, tunaambiwa brothers wako wanafika huko, sijui uko na ukoo wapi, kwa kina mamako ni huko na si vizuri uende upate mtu huko. Sasa unajua kulingana na sheria za ukoo, lazima ufate mambo ya kifamilia. Okay, mimi sijasema ako mbaya, yako sawa by the way, lakini sasa shida lazima tufuatilie kwao ni wapi. Sasa yeye aenda akae chini, hiyo time mamaka anashikanga simu amuulize madhe, kwetu ni Ikolomani side ipi? Akishamjibu na atakwambia na utaniambia.
Bro,
Kwa sababu tumekutana na yeye, siwezi sema ni connect na mtu sahi. Yeye akujibu, akisha kujibu na wewe utaniambia. Juu tushaonana, unaweza hata niambia tu kwa simu.
By the way, hiyo iko sawa by the way. Hiyo iko sawa because ufanye hivi sasa bro. Umesema saa hizi simu ukipiga haiwezi nini?
Haiwezi shikwa.
Haiwezi shikwa.
Yeah.
Sasa fanya hivi bro, eh? Bado tuko na wewe, si ndio?
Yeah.
Utaenda uulize mam. Mama ako Nairobi ama pia ako nyumbani?
Ako pande za Runda, ako inside job.
Oh, ako job. Sasa wewe utafanya hivi, eh? Tumalize hii kitu hivi by the way. Utapigia mam umuulize nyumbani maybe ni wapi, Ikolomani side gani, si ndio? Ukishampigia then utaniambia. Mrembo bado. Sasa hatuta connect Cynthia by the way kwa mtu mwingine bado, si ndio?
Sasa na ujue nini? Sasa ujue next week imefika. Sasa ujue, sasa yeye akienda kuuliza na ni akwa. Ujue hiyo kitu ilifaa enda amake. Hata ama mtu yeyote mwenye ako namba yao kutoka kwao ampigie, mtu tu yeyote hata kama si mama yake. Obvious haiwezi kosa namba za watu wa kwao. Amuulize.
Bro, nakupea credo, nakupea credo.
Nilikuwa nataka kutoka hapa na majibu.
Si unapiga just confirm tu eh?
Ilikuwa hivi, before ni left huku mi everything niliacha huku, ushaona. So vile nilikuja last year nilikuja na nili renew new line, nichukua line mgeni. So namba nazo zote ni new contacts, ushaona, juu namba zenye nilikuwa nazo outside zilikuwa za nje. So communication ya watu wa Tanzania hivyo inakuanga tu WhatsApp, no calls. Alafu sasa huku ni watu nimejua na tu juzi juzi hivi, ushaona.
So tuseme hauna namba ya mtu mwingine maybe?
Azi.
Because credo iko hapa, tunachukua tu simu, tunakupea, una dial number, unapigia mamu, unamuuliza mamu nyumbani ni wapi. Alafu anakuambia ni Kolomani place fulani, place fulani. Then we continue the connect maybe kama ita nini. But kama
Example, mimi nimuulize tu swali, we ni mwanaume si ndio? Tuseme hujajenga kwenu. Sawa, hujajenga kwenu. Umefikisha hata inafaa ukuwe sahii unajipanga. Umefikisha hiyo time ya kujenga. Si inafaa utafute watu wa kwenu wakuonyeshe kwenu. As in huko Ikolomani.
Okay, vile unajua sasa hivi in music, vile nime na struggle bado in music, angalau nikisha succeed on it, ndio sasa na make my plans. Juu bado niko na plans mbili tatu zenye bado nashughulikia. Yeah.
Sasa unataka haya, na sasa mrembo, unajua pia mrembo anatakanga, unajua mrembo siku hizi Nairobi ni vizuri una date na mtu kiosi, anampeleka nyumbani at least ajue nyumbani, ajue wazazi, alafu ndo mrudi muendelee na maisha, mu struggle pamoja.
Unakaa tu ukijua, ai niko na mtu na huyo mtu alishanionyesha kwa wazazi wao na wajua. Kuliko sasa tupendane na yeye, wote tuko Nairobi, sijui kwao, sijui hata mtu mmoja kwao. Sasa hapo tunatengeneza nini? Hakuna kitu tunatengeneza. Mimi naona kama inaenda tu kwa ngumu hapa. Juu sasa kama hana namba ya mtu wa kwao, anasema mamake hawezi shika simu saa hii aulizie. Mimi naona kama kunaenda kwa ngumu.
Guys, ni kumoto. Subscribe. Sasa bro, tufanye. Sasa tufanye aje?
Kwangu ni ngumu juu sasa venye ameanza kuongea hivyo ni kama yani hana haja ya kuulizia kwao sana. Sasa mimi kitu utafanya.
Okay, unajua vile huwezi nielewa for now, but maybe I can in unajua nikisha kuexplainia hapo ndo unaweza nielewa, yani ushaona, ndio sababu nikakwambia my mama kupokea phone for now ni ngumu, yani vile najua.
Okay, so Cynthia, can we nini to stick on our first ile ilikuwa ati ataulizia kwanza kwao alafu ndio nikwambie, ama sasa wewe unataka tukutafutie mtu mwingine, ama wewe utulie, wewe ndio utadecide sasa, uchoose mbili. Ya kwanza ni si umeona ako sawa, eh? Tulikuwa tumconnect, shida tu ni mambo na ajui kwao, si ndio? Sasa wewe ndio utachoose maybe, eh? Ya kwanza ni utulie, nisikuconnect na mtu mwingine, ni tupee nani, tupee Alan time mwenyewe ataenda aongee na mama ajue kwao, alafu aniambie kwa simu nikupigie ama nikutext nikwambie amesema hivi na hivi, then nikuconnect na yeye. Sasa nyinyi wenyewe mtaongea through kwa simu. Hiyo ni option moja. Ama ya pili tukutafutie mwingine, tumtafutie mwingine mwenye atamuelewa venye anasema.
Je, from the start nilikuwa nimekuambia mimi saa hii siko ready kukatiana au tukae kwa mahusiano. Mi nataka mtu mwenye nitapata akuwe serious, tukae na yeye chini, tuelewane, tupange at least hata kama ni kwenda kwao, naweza enda hata kufungua biashara huko, nikiendelea na shughuli huko, hata yeye kama ako Nairobi, akiendelea na shughuli zingine huku, tukipanga maisha. Sasa kama yeye ako hivi, kweli sijasema kwa ubaya, lakini itabidi tena amenielewa. Juu sasa yeye anasema inafaa a concentrate sana kwa music, ndio ikisha succeed ndio atanini ataenda sijui maybe nyumbani ama atanunua shamba mahali na ajenge hapo. Sasa na ujue mtu kama mimi siwezi ngoja. Juu mimi for now nataka kuanza future yangu. Sasa mimi siwezi ngoja. Juu nimeamua.
Okay. Bro, umesikia venye mrembo amesema?
Nimesikia. Yeah.
Do you have maybe anything about that?
Unajua decision ya mtu ni ya mtu. Yeah.
Okay, sasa hapa guys, venye naona ni kama connect itakuwa ngumu, wacha nisonge hapa katikati sasa. Direct utasimama ama tulikuwa hivi, si ndio? Ehe. Guys, mazee mmefuatilia story venye iko. Ni kama connect ya leo Haitaenda through because Cynthia anasema anataka mtu ule anamuoa, yeye hataki mahusiano ya kuchukua time, na alikuwa by the way walikuwa wapendana, lakini sasa shida ni anatoka Ikolomani, alafu pia nini Alan anatoka Ikolomani, but sasa Alan hajui specific place maybe hapo Ikolomani, because unajua maybe wanaweza kuwa ma relative tu wa connect wapelekane nyumbani wapate kumbe huyu ni mtoto wa shangazi. Unaona sasa italeta shida. So Alan pia tumesema ndio umerudi juzi, si ndio?
Yeah.
Ehe, na Alan yeye pia unataka mtu wewe sasa tuseme because venye umeexplain unataka mtu akudate.
Yeah, nataka mtu mwenye tunaweza date for some time alafu ndio later.
Muone, si ndio?
Yeah.
Ehe. So guys maze, kama hapa venye mnaona hapa ni kama Bluetooth device haita connect. Kama uko hapo nje, umeona Cynthia ameweza, yako ready for marriage. Umeona Alan ameweza, yeye anataka mtu wa nini kwa relationship. Inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Cynthia ameweza, nimeona Cynthia ameweza, ni connect na yeye. Nimeona Alan ameweza, ni connect na yeye. Sasa Cynthia, hebu angalia pale kwa kamera, waambie watu unataka mtu anakaaje.
We, mimi okay, mimi kwangu nataka mtu ako na miaka 25 kurudi chini na akuwe mtu anaenda church na ni hiyo tu. Ingine tutaongea tukiwa pamoja.
Ehe, bro, hebu angalia pale kwa kamera, ambia mtu nini, ambia watu unataka mtu anakaaje.
Okay, mi nataka dem first, dem ako na vision, dem ako na dreams. Yeah, dem at least dem ana bidii, ushaona? At least tuna make something big in future. Yeah.
Hiyo tu.
Hiyo tu.
Ehe, guys mazee, mmesikia venye Cynthia ameweza ameongea, mmesikia venye Alan ameongea. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni TikTok mazee, follow Sentava Show. Kama ni Facebook, follow Sentava Show. So maybe Cynthia, any last word?
Mimi kwangu siwezi sema, sina neno kwa saa hii. Yeah.
Hauna maoni kabisa? Bro, any last word?
Sasa hivi sina nini ya kusema.
Hauna anything ya kusema? Guys, mazee, it has been good. Thanks for watching. Tunawapenda sana.